Hapo pia umepania kwenye usiku wa zombi ama
Sijapania, ila mimi ni mtu ambaye najua kuvaa, najua kupendeza, I'm a fashionista, so I'm looking like you as you see. Yeah.
unazungumzaje kuhusiana na mafanikio ya S2kizzy? By the way, ni mmoja kati ya washikaji zako, eh?
Yeah, nazungumzia kwa uzuri sana kwa sababu S2kizzy namjua miaka mingi sana kabla hata hajawa.
Kidogo tusogee, kidogo tusogee.
Oh, sorry. Namjua muda mrefu kabla hajawa palipofika na namkubali sana. Yani toka tunakaa vyumba vya 60,000 kodi, Kwa I appreciate sana. Yeah.
Kitu gani cha msingi ambacho unajivunia kwa S2kizzy?
Anafanya kazi vizuri, anajituma, Mnyamwezi, kijana mdogo hivyo yani.
Okay.
Yeah.
Ukiambiwa utaje producer bora kwa mwaka huu ama unaweza kumtaja kwenye ngo gani kwamba namba 1, namba 2, namba ngapi?
Namba moja, S2kizzy anafanya vizuri. Wapo maproducer wengi, marafiki zetu akina Aba, akina Moko, lakini producer ambaye naweza mimi nikasema namba moja yuko Liza, lakini wanafanya vizuri wote.
Okay.
Yeah.
Tulitegemea ungekuja na shemeji yetu.
Shemeji gani?
Shemeji mpya, shemeji new.
Ah, mimi niko single.
Kweli?
Yeah.
Kwa nini sasa? Mtoto mzuri kama wewe Nai
Nina sponsor wangu na mbaba wangu ananitosha. Yeah.
unamaanisha nini?
Si ndo nakumaanisha hivyo, niko na mtu wangu, mtu mzima.
Okay.
Yeah.
Walimwengu wanauliza ile BMW alikununulia nani?
Yeah. Sasa mimi sinafanya kazi. Soon yenyewe mwezi huu nanunua gari nyingine. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida.
Unanunua gari gani?
Private kidogo.
Okay, Nai, by the way, ilikuwa ni dream car yako. Tunaona mastaa wengi sana kibongobongo sasa hivi wanataka ku drive Range. Ilikuwa ni dream car yako ambayo pia umenunua?
Range sio dream car yangu. Mimi nina dream ya vitu vingi vikubwa vizuri. Mimi nahisi mpaka nije ninunue Range, labda niwe nimejenga gorofa ndo nitanunua Range. Lakini magari kila mtu anapenda anavyopenda, ila mimi napenda kwenye nyumba na yani napenda hata nikiwa na hela nyingi nifanye vitu vya kwenye nyumba. Yeah.
Watu wanasema kwamba Nai, si ile gari sio yako kwa sababu hatujaona nini.
Nitawaonyesha kila kitu.
Okay.
Yeah.
Kwa kweli pia
Ofisi yangu ina thamani zaidi ya ile gari. Yaani ofisi yangu nanunua ile magari mawili.
Ah.
Na wewe unaelewa. Kwa hiyo yeah.
gari umeshanunua.
Naye kuna usiku wa Enjoy ulikuwa karibu sana na Diamond Platnumz. Ukaribu wako ukoje?
Nini? Nini?
Kuna usiku wa Enjoy party.
Yeah.
Ulikuwa unaonekana uko karibu sana na Diamond. Vipi ukaribu wako ukoje na Diamond?
Yeah. Ukaribu si ndo kama huo tu kawaida, afu mimi sijaanza kuwa naye karibu, labda ndo siku ile yenyewe mmeona, lakini media zingine zinajua mimi na Diamond tunafahamiana muda mrefu ya.
Lakini watu wanaona kama kuna ukaribu sana, kuna kitu kinaendelea.
Sasa kama kikiendelea kitu kwani kuna nini?
Nai, take yako ikoje kuhusiana na kauli ya Nay wa Mitego? By the way, Nay wa Mitego alidai kwamba warembo ambao walikuwa kwenye ile event ilifanyika juzi kati
Nay wa Mitego yeye mwenyewe anatamani kwenda kwenye party kama hizo, kashakuwa mtu mzima. Yaani kuna vitu hawezi kufanya. Kubeba kikombe, kuenjoy, ni yeye mwenyewe anatamani of course.
wanadai kwamba nyie hamna maboyfriend ndio maana mnaonekana kwenye party za Diamond.
Sasa mi boyfriend wa nini? Mi sitaki, ndio sina boyfriend na ila najua na ratiba zangu na kazi zangu na mishemishe zangu za msingi. Maisha sio boyfriend.
Okay.
Yeah. Ikitokea kitu kama hichi na support kwa sababu mimi ni mtu wa watu. Yeah.
Okay.
Na maisha ni watu, ili uweze kufanikiwa lazima uishi na watu vizuri.
Okay, S2kizzy ni producer mkubwa sana. Walio aliko wengi ni watu ambao wamefanya nao kazi. Wewe umekuja kama nani kwa S2kizzy?
Kama rafiki yake kanialika, ni rafiki yake tena rafiki yake wa siku nyingi toka tunakaa mageto 60,000 Kijitonyama enzi hizo.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ni rafiki yangu sana. Yeah.
Kuimba sasa hivi tumeacha eh?
Natoa nyimbo soon, ngoja wakubwa watoe nyimbo, sisi tutatoa.
Tuwapishe njia kwanza.
Tunaacha wakubwa wafanye yao, Watanzania wa enjoy, sisi tutatoa. Yeah.
Wanaosema ulienda kutengeneza shape siku za hivi nyuma hapo ulipokuwa umesafiri.
Jamani. Jamani.
Kwanza onyeshe.
Hem, tumuoneni kwanza, tuone la kupimpwa au vipi?
Jamani. Jamani. Jamani, mimi sijatengeneza shape.
Nai
Sijatengeneza shape jamani.
ile la
Mashallah.
Yeah.
original kabisa.
Original. Nyie leo mmeona eh? Yeah. Yeah.
Kwa watu tu wana wasiwasi na wana chuki na shepu yako.
Pia
Wewe umeona mwenyewe ni vitu original. Mimi sijatengeneza shape. Yeah.
unazingatia nini sasa kwenye diet?
Muonekano wako.
Nikasema mpaka umbo lako limekuwa umbo ambalo ni zuri zaidi.
Mimi sikufichi, nikikuonyesha hata mamangu mzazi akisimama hapa na mimi utasema wewe Nai, mbona hujafuata shape ya mamako? Mamangu ana shape sana na ni mzuri sana. Si unanielewa? Kwa hiyo nafikiri kwenye ukuaji mimi nakuwa, si wasichana tunakuwa kila siku. Kwa hiyo Siku unavyozidi kuwa ndo unavyozidi kuwa mrembo.
Au shemeji pia anasaidia wewe kuwa hivyo, ku maintain uzuri wako na shape.
Mimi sinafanya kazi. Mimi sinafanya kazi. Kuna nice store. Sio lazima shemeji.
So wanaume hawahusiki kwa lolote katika mafanikio yako.
Sio ana, hapana. Hapana.
Pia tunajua kwamba wewe upo karibu na Gigy Money. Yale malumbano ya Gigy Money na Baba Levo, wewe kama mshikaji wako na Gigy Money pamoja na Baba Levo, una kipi cha kuwashauri zaidi?
Siwezi kuwashauri kwa sababu wote ni bipolar wa bipolieliane. Yani mimi siwezi kuwashauri chochote. Siwezi kuwashauri.
Vipi?
Okay bwana, nice, tunakushukuru.
Nashukuru, nawapenda.